Chuma kwa chuma ni cheche. Sasa leo kilipigika kipute pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, na kilipigika kipute cha aina yake. Hapa ilikuwa inacheza timu ya Simba dhidi ya Yanga. Hawa ni mahasimu wawili. Sasa leo walikutana katika dabi ya Kariakoo ambayo walikuwa wanagombania kombe la ngao ya jamii. Sasa hatimaye bwana, siku ya leo Simba ilikuwa so bahati kwao. Kwa hiyo tunatoa pole kwa wanamsimbazi wote ambao wameweza kupatwa na majonzi siku ya leo baada ya dakika 11 ndugu yetu kutokea Jangwani ambaye anafahamika kwa jina la Fiston Mayele kuweza kutikisa nyavu za wanasimba ama kutanua kwapa za ndugu yetu Aishi Manula ambaye ndo goalkeeper ambaye alikuwa analinda lango la Simba, na hatimaye kwamba alishindwa kulizuia shuti hilo la ndugu yetu bwana Fiston Mayele ndani ya dakika ya 11 na kuwafanya wanajangwani kuibuka kidedea siku ya leo na kuweza kuondoka na kombe la ngao ya jamii. Sasa tunafahamu kwamba dada yetu Monalisa ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa Simba Sport Club. Yani huyu ni shabiki, huwezi ukamwambia chochote kuhusiana na Simba. Sasa Monalisa baada ya matokeo ya leo ameweza kushare na sisi video katika ukurasa wake wa Instagram, video ambayo ikimuonesha akiwa kwenye huzuni mkubwa sana. Sasa hatuelewi Monalisa alikuwa analia ama alikuwa tu ana huzuni na akaamua kuficha sura yake. Ukitazama hii video utamwona Monalisa amevalia jezi ya Simba akiwa amelala chini kabisa kwenye zulia, yani hakutaka kabisa sura yake ionekane, na aliposti picha bila caption yoyote, lakini kwamba nikaona wasanii wenzake wakaja na kuanza kudondosha comment. Mtu wa kwanza alikuwa ni Wema Abraham Isaac Sepetu, huyu ni Miss Tanzania ambaye alitikisa sana, alisema leo mbona huongei maidada? Alafu Monalisa akaja akamjibu akamwambia naumwa mdogo wangu, sijui naumwa nini, njoo unipeleke tu hospitali. Nikamwona pia Shilole akapita pale akamwambia pole, akamwambia yakinifika mimi ni dada yako ujue. Sasa Irene Uwoya pia naye akapita kwanza Irene akaweka vimoji vya kucheka afu akauliza kuna nini kwani? Monalisa akamjibu kwanza akamtagi Irene Uwoya afu akamsonya kwanza, afu akasema kuna kitu unanitafuta, nitakupandia boda boda, shauri yako. Nikamwona pia Habiba Zumo, ni mke ambaye wa Uncle Zumo ambaye tunafahamu kwamba naye ni shabiki kindakindaki wa Yanga African. Kwanza tukaitazame hiyo video clip ya Monalisa alipokuwa akidondosha chozi baada ya Yanga kuibuka na ushindi siku ya leo baada ya Fiston Mayele dakika ya 11 kuweza kutikisa nyavu za wana Simba Sports Club. Hii hapa video yenyewe ikimuonesha Monalisa akidondosha chozi kisa Simba kutoondoka na ubingwa siku ya leo. Sasa hiyo ndo video ambayo Monalisa aliweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram, ikimuonesha kwamba akihuzunishwa na akiwa katika huzuni mkubwa na akihuzunishwa na matokeo ya leo ambayo timu yake imeweza kupata na kuondoka na bila ya goli, kwa sababu tunafahamu kwamba leo ushindi ni 1-0. Yanga imeondoka na goli moja, lakini Simba hawajapata kitu. Tunaweza tukasema ni 1 kwa kalai, 1 kwa duala, 1-0, 1 kwa tufe, 1 kwa sinia. Sasa mashabiki wa Simba tunawapa pole kwa kitu ambacho labda wameweza kukipata siku ya leo kwa kutoweza kuondoka na kombe la ngao ya jamii, na hatimaye upande wa pili wapinzani wao, mahasimu wao, pacha wao ama doto wao ameweza kuondoka na kombe hilo. Hapa namaanisha Yanga African baada ya Fiston Mayele kuweza kutikisa nyavu dakika ya 11. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, unalipi la kuniambia kuhusiana na clip ambayo Monalisa ameweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram, akionekana kwamba akiwa kwenye huzuni mkubwa baada ya timu yake kutopata ushindi? Unalipi la kuniambia kuhusiana na ushindi wa wanajangwani? Basi drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kulike, pia usiache kucomment pia, lakini pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile update zote kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzana mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make line katika mitandao ya kijamii. Good day.